Tumekuwa na baraza kuu la mkoa wa Njombe. Kwa wajumbe wote wa baraza kuu la mkoa walishiriki hapa, na wale madiwani waliogombea wote wenye kura zilizojaa na wale ambazo hazikutosha, wote wameshiriki kikao hiki kwa bashasha na nderemo kabisa, pamoja na wabunge wa viti maalum wenye kura zilizojaa na wale ambao hazikujaa, nao pia tuliwashirikisha kuhakikisha lengo kubwa ni kuvunja makundi, hususa tunavyoelekea uchaguzi huu wa mpendwa wetu, mama yetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Namshukuru Mungu wamehudhuria wote, na agizo kubwa ni kwamba ukigombea kwenye Chama cha Mapinduzi kuna kura kujaa na kura kutokujaa. Kwa kada mahiri wa Chama cha Mapinduzi, hata kama kura hazijajaa inatakiwa urudi ufanye kazi ya Chama cha Mapinduzi. Tunamshukuru Mungu, makundi haya yote mawili yamekuwepo, yamekiri kwamba yanaenda kushirikiana kutafuta kura za Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi, Oktoba 29. Wote tumekubaliana kwa umoja wetu tunaenda kutiki, tunatiki, tunatiki. Lakini pia kama mwenyekiti nimewaonya wale ambao yawezekana wapo au hawapo, wale ambao wameshinda, tunaosema kura zimetosha, waende wakashirikiane na wenzao ambao kura hazikutosha, wasiende kuwanyanyapaa, wakavunje makundi huko chini. Umeshashinda, kura zimetosha, huna haja ya kuendeleza visasi. Wewe ukishashinda, wewe ni mama wa wote, wewe ni baba wa wote. Kama mwenyekiti nimewaasa wakusanye wote walioshindana katika hizo nafasi, wakumbatiane, wakawe kitu kimoja, wasiende kuwanyanyapaa wenzao ambao kura hazikutosha. Namshukuru Mungu hata kwa level ya ubunge wote tuliogombea ambao kura hazikutosha na wale ambao zimetosha, tumeshikana mikono kwamba wote sasa tunaenda kusaka kura za Dr. Samia Suluhu Hassan. Makapu yetu tuliyobeba Njombe leo tunataka yajae kura wabina zijae fwa top na kulemka, na kwamba hakuna kununa hapa, ni kazi tu Dr. Samia Suluhu Hassan aweze kushinda kwa kishindo. Kwa hiyo tumewasa hivyo na tunamshukuru Mungu, tumempokea rais wetu mpendwa, tumempokea mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi, amepita, ameona umati wa watu. Kwa hiyo mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi ana imani na mkoa wa Njombe kwamba tunaenda kufanya zaidi na zaidi na zaidi. Jumuiya ya Umoja Kina Mama tunasema kwamba ni kwa mara ya kwanza sisi tunasimamisha mgombea, si ndio? Ile nafasi nyingine ilikuwa ya kikatiba baada ya Mheshimiwa Magufuli kuaga dunia, alipata ile nafasi kikatiba. Lakini sasa tunataka tufanye nini? Tumpate mgombea wetu wa urais wa UWT ambaye amepitia UWT, ambaye tayari tumeshampata, ambaye Oktoba tunaenda kumpitisha. Sasa nataka kusema nini? Kwamba mwanamke yoyote nchini Tanzania, simama dhahiri shahiri, tuhakikishe Dr. Samia Suluhu Hassan anashinda. Usiseme akashashinda, hapana. Mwamshe jirani yako, mwamshe mmeo, mwamshe yoyote. Sisi tunasema kampeni zile tunaenda kuzifanya nyumba kwa nyumba, kitanda kwa kitanda, shuka kwa shuka, vungu kwa vungu, kuhakikisha Dr. Samia Suluhu Hassan anapata kura za kishindo. So ushindi ti ushindi wa kishindo. Katika baraza hilo pia madiwani wetu pamoja na wale ambao waligombea wote tumewagawia ilani ya Chama cha Mapinduzi hii ndogo inayolenga mkoa wa Njombe. Kwa hiyo wamepanga kwenda kusoma na kuelewa na kuendelea kuinadi ilani yetu ndogo ya mkoa wa Njombe. Lakini niseme basi neno la mwisho, Njombe tunasema hivi, UWT, afe kipa afe beki ni Samia tu. Afe kipa afe beki ni Samia tu. Samia oye! Samia mitano tena. Oktoba tunatiki, tunatiki, tunatiki.
Jina langu naitwa Aziza Hussein Kiduda, ni katibu wa Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Njombe. Lengo kubwa ni kuvunja makundi ya uchaguzi na kuendelea na zoezi la kwenda kufanya kampeni kwa ajili ya kutafuta kura za Chama cha Mapinduzi. Kikubwa tukatafute kura za Chama cha Mapinduzi tukiwa mioyo yetu imekunjuka, tukiwa wamoja, tukiwa tunashirikiana. Tusiende kila mtu akawa ananungunika, mimi sikushinda.
Fulani ameshinda, siwezi kwenda kufanya kazi ya kutafuta kura za Chama cha Mapinduzi. Hapana. Leo tumekubaliana wote kwa pamoja kuwa tumevunja makundi na wote tunaingia saiti kwa ajili ya kwenda kutafuta kura za Chama cha Mapinduzi kuhakikisha Mama Samia ambaye ni mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi nafasi ya urais anapata kura za kishindo.